Sababu tunajua na tunaona ya kwamba kuna wale ambao wanasema kuja ama kujeni mpate miujiza, mpate nini? Kubarikiwa, mambo kama hayo. Na ni vizuri kubarikiwa na pia kufanyiwa miujiza ni sawa sawa, lakini kuna tofauti kulingana na vile tulisoma. Kuna tofauti ya miujiza ya wakati huo na miujiza ya wakati huu. Hilo ndilo swali ambalo nilikuwa nalo, kwa hivyo naomba nisaidiwe kwa jibu. Kuna tofauti? Na tunaenda haraka haraka.
Kuna tofauti na wakati ule Yeshua, sababu wakati huu tumeona amefufua Lazaro. Haya, kule wakati Dorcas alikufa akafufuka, na wakati huu hatukuona hata mtu mmoja anaenda Kerugoya Sagana hapa hapa anakuta mtu hata ni mgonjwa pea anaamka na
Okay. Haya, sasa asanti. Tumeweza kusikia kwamba kuna tofauti. Hivyo ndivyo huyu anasema, na ni kweli kuna tofauti. Na pengine nikiuliza mwingine na mwingine tutapata jibu ama jawabu kama hilo. Na ningeomba tusome kitabu, sababu hata hapo mwanzo kulikuwa kumetolewa tahadhari ya manabii. Wakati wa zamani, hata wakati wa Nuhu kulikuwa na manabii, wale ambao walikuwa ni wa ukweli, wengine walikuwa ni wa uongo. Kama vile tunavyoona wakati huu, manabii ni wengi. Na tutasoma hicho kitabu. Jimmy, naomba nisomee haraka haraka juu nataka kutukimbie mbio mbio. 1 2 1 2 ndio tuweze kusikia. Kumbukumbu la Torati 13 mstari ni wa kwanza mpaka wa 4. Kumbukumbu la Torati ni hiyo 13 mstari wa kwanza hadi wa 4. Tuende pole pole. Dakika zangu bado za yoyoma. 13, 13 mstari wa kwanza.
13:1. Akitokea manabii au mtabiri wa kutumia ndoto miongoni mwenu na kuwapatia ishara au ajabu fulani, kisha neno, ishara au maajabu aliyowaambia yakatokea, na akisema, tufuate miungu mingine, miungu ambayo hamjapata kuijua, na tuitumikie. Msisikilize maneno yake nabii huyo au mtabiri wa kutumia ndoto, kwa maana Yahweh mweza wenu anawatumia kuwajaribu ili ajue kama mnampenda yeye Yahweh wenu.
Okay, hapa kufikisha hapo tu. Kwa hivyo tumesikia kwamba kama kutaweza kutokea nabii ama mwenye kuota ndoto afanye unabii ama ndoto na litimie, tusiweze kumfuata. Hivyo ndivyo maandiko yamesema. Sababu huenda ikawa ni vile Muumba wetu Yahweh anafanya nini? Anatujaribu. Kwa hivyo hiyo Wanaisraeli walikuwa wameonywa wakati huo. Kwa hivyo wakati huo na wakati huu hakuna tofauti, juu hilo andiko linatuonya sisi ambao tuko katika wakati huu. Kwa hivyo hata tunaona siku hizi venye watu wanakuwa wanatafuta, siku hizi ni kutafuta, watu wanatafuta manabii ndio waweze kuambiwa mambo yao, waete kutafsiriwa ndoto zile zenye wameota, mambo kama hayo. Kwa hivyo ni kulingana na vile Mwokozi wetu Yahshua alikuwa amenena. Tukisoma kitabu cha Mathayo, Mathayo 16 mstari wa kwanza hadi wa 4.
Mathayo, tuko hapo Jimmy? Mathayo 16:1-4.
Nasema Mafarisayo na Masadukayo walimwendea Yahshua na kwa kumjaribu wakamuomba awaonyeshe ishara kutoka mbinguni.
Kwa hivyo tumeweza kusikia kwamba Mafarisayo na Masadukayo walimwendea Yahshua wakamwambia, tungetaka ishara, utuoneshe ishara kutoka juu. Akawaambiaje? Tuharakishe verse 2.
Verse 2. Lakini Yahshua akawajibu,
Ndio.
ikifika jioni nyinyi husema hali ya hewa itakuwa nzuri kwa maana anga ni jekundu.
Na ni kweli, si ndivyo huwa tunasema? Kwa hivyo jioni ikifika, pengine kukiwa na mawingu mengi mengi ama kitu kama hiyo, huwa tunasema pengine kesho kutakuwa mvua ama pengine kesho itakuwa hivi. Kwa hivyo hayo tunajua sana kufanya nini? Kubabanua. Endelea.
Na alfajiri mwasema
Haya, alfajiri mapema, asubuhi twasemaje?
leo hali ya hewa itakuwa ya dhoruba.
Haya, ati leo hali ya itakuwa ya nini?
Ya dhoruba.
Ya dhoruba. Kwa hivyo kutakuwa na upepo mkubwa kulingana na zile dalili ambazo ziko katika wakati huo. Tuende.
Maana anga ni jekundu na tena mawingu yametanda.
Okay. Kwa hivyo tunaweza kutofautisha wakati mawingu ni mekundu na yako hivi, tunajua kufanya nini? Kutofautisha, itakuwa hivi, itakuwa vile.
Basi nyinyi mnajua sana kusoma majira kwa kuangalia hali ya anga.
Haya, kwa hivyo akawaambia nyinyi mnajua sana kufanya nini? Kujua mambo ya hali ya anga na majira.
Hali ya anga.
Kwa hivyo alikawaambia wataweza kujua ama wanaweza jua hali ya anga itakuwa hivi majira fulani ama wakati fulani. Tuendelee.
Lakini kutambua dalili za nyakati hizi hamjui.
Lakini nini? Haya, kwa hivyo hivyo ndivyo aliwaambia. Eti lakini kutambua dalili za nyakati hizi hamjui.
Hamjui.
Kwa hivyo watu wanajua hiyo, lakini wakati huu tulioko tunajua chenye kitafanyika kesho ama kesho kutwa ama jambo kama hilo. Kwa hivyo lakini Yahshua kuwa anasema juu ya hali ya hewa ama hali ya anga wakati huu. Ni vile majira tulivyo katika siku za mwisho. Yale matukio ambayo yatatukia tunayajua ama tunayafahamu. Haya, malizia.
Kizazi kiovu kisicho na uaminifu
Haya, kwa hivyo akamwambia hiki kizazi ni kiovu na kisio na uaminifu.
kinataka ishara,
Haya, kinataka ishara.
lakini hakitapewa ishara yoyote isipokuwa ishara ile ya Yona.
Kwa hivyo akawaambia akasema hiki kizazi kiovu. Kwa hivyo tumeoza, ndio maana hatuwezi jua vile mambo ya kesho yatakuwa, ama siku hizi za mwisho matukio ambayo yako mbele yetu hatuwezi yajua sababu tumeoza. Lakini akawaambia hakuna nini ishara ambayo ingine itatolewa, ile tu ni ile ya Yona. Kwani hiyo ya Yona ilikuwa ndio gani? Ya Yona ilikuwa ndio gani? Mathayo 12 mstari wa 40. Faster faster tafadhali.
12:40 nasema hivi
Mathayo 12 mstari wa 40 kasema.
Ndio. Jinsi Yona aliyokaa siku tatu kutwa kucha tumboni mwa nyangumi, ndivyo naye mwana wa Adamu atakapokaa ndani ya ardhi siku tatu kutwa kucha.
Kwa hivyo Yahshua alikuwa analinganisha mambo ile nini? Ishara ya Yona Wakati alipomezwa na ile nyangumi, alipokuwa anatoka wapi mpaka wapi?
Nani?
Alikuwa anatoka wapi mpaka kwenda wapi? Alikuwa anatoka wapi na alikuwa anaenda wapi? Alikuwa ametumwa wapi? Nineve. Alikuwa anaenda wapi? Kutoka Nineve kwenda wapi? Tarshishi. Tunasoma kutoka kitabu cha Yona 1 mstari wa 17. Hapo tutasoma, nimewaambia. Kwa hivyo hiyo ndio ishara ambayo Yeshua alisema hakuna nyingine ambayo itafanyika isipokuwa ni nani? Ni hiyo tu ya Yona.
Yona.
Kwa hivyo ndivyo pia maandiko yakaendelea kutuambia nini? Kitabu ni cha Luka 16 mstari wa 16. Luka 16 mstari wa 16.
Sheria na maandishi ya manabii vilikuwako mpaka wakati wa Yohane Mbatizaji. Tangu hapo ufalme wa Yahweh unahubiriwa.
Haya, rejelea tena hapo mwanzo.
Sheria na maandishi
Haya, sheria na maandishi ya manabii
ya manabii vilikuweko mpaka wakati wa Yohane Mbatizaji.
Haya, ni mpaka wakati wa nani? Wa Yona Mbatizaji. Lakini kwa sasa
Sasa hakuna.
Hapana. Malizia hiyo part.
Tangu hapo ufalme wa Yahweh unahubiriwa na kila mmoja anauingia kwa nguvu.
Okay, sawa sawa. Kwa hivyo tumesikia kwamba mambo ya sheria na nini ni mpaka wakati wa Yohana Mbatizaji.
Mbatizaji
Lakini kutoka hapo wenye wanautafuta ufalme wanautafuta
kwa nguvu.
kwa nguvu. Kwa hivyo mahali ambapo tumesoma ya kwamba wale watu, wale Mafarisayo na Sadukayo waliambia Yeshua aonyeshe nini? Ishara kutoka juu mbinguni.
Ndiyo.
Ishara wakaambia hakuna nyingine ambayo mtaweza pata ila tu ni ile ya Yona. Na ni vile Yona aliweza atumwa kutoka Nineve kwenda Tarshishi, akakataa, akaingia aende pande zingine. Lakini nyangumi ikameza, ikamwelekeza wapi? Hapo mnanichanganya kidogo. Ati alikuwa ametoka Nineve kwenda wapi? Sasa hapo ndio nasikia kama tunazunguka pande hii alafu tunarudi pande nyingine. Haya, alikuwa ametumwa kutoka wapi? Tusome hiyo kitabu kama ndio hivyo. Yona 1. Yona 1. Sababu hapo kuna nini? Hapo tunazunguka kidogo. Hapo tu mwanzo. Some.
Basi neno la Yahweh lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, mji ule mkubwa, ukapige kelele juu yake, maana uovu wao umepanda juu mbele zangu.
Ndio. Ndio.
Lakini Yona akaondoka akimbilie Tarshishi, pate kujiepusha na uso wa Yahweh, akatelemka hata Yafa, akaona merikebu inayokwenda Tarshishi.
Bas. Bas.
Basi
Hata tufikishe hapo tu. Kwa hivyo alikuwa anaenda wapi? Nineve. Lakini akaona aende wapi? Lakini alifika? Hakufika. Kwa hivyo alimezwa na nyangumi, ikaenda ikamtapika wapi? Huko Nineve. Katika hiyo tumbo ya hiyo nyangumi alikaa siku ngapi? Siku 3 na michana ngapi? 3. Kwa hivyo ni masaa mangapi? 72. Si ni kweli? Kwa hivyo hiyo ndio ishara ambayo Yeshua alisema hakuna nyingine watu wataoneshwa isipokuwa ni hiyo ya Yona. Na ni kama vile yeye Yeshua alikuwa anawaambia atakaa katika nini? Mavumbi siku 3 na mchana yenyewe. Kwa hivyo hiyo ni masaa mangapi? 72. Kwa hivyo alikuwa analenga ile ambayo atauawa, akifa atakaa katika kaburi siku ngapi? Siku tatu. Ndio akawaambia hakuna ishara nyingine isipokuwa ndio, lakini hawakuelewa hivyo alikuwa anawaambia. Kwa hivyo tukirudi katika somo kuu ambalo tulisoma wakati wa asubuhi, tulikuwa kitabu cha Mitume. Turudi hapo. Namalizia, hatukai. Namalizia Mitume 8, tusome mstari wa 9 mpaka 11.
Mtu mmoja jina lake Simoni, hapo kwanza alikuwa akifanya uchawi katika mji ule.
Ndio. Haya, kwa hivyo tumesikia kuna mtu alikuwa anaitwa Simeoni, tulisoma hivyo. Eti alikuwa anafanya nini? Uchawi. Alikuwa anafanya uchawi.
Uchawi.
Endelea.
Akashangaza watu wa taifa la Wasamaria akisema ya kuwa yeye ni mtu mkubwa.
Akachangaza watu wengi sana. Haya, kwa hivyo alichangaza watu juu alikuwa anafanya uchawi na mambo makubwa sana. Kwa hivyo wale watu wa Samaria wakashangaza, akawashangaza sana. Na akasema yeye ni mtu mkubwa. Kwa hivyo alikuwa anafanya nini? Anajipigia debe, tuseme hivyo, tutumie hiyo lugha. Ndio.
Wote wakamsikiliza tangu mdogo hata mkubwa
Haya, wote wakamsikiza tangu mdogo, kutoka mdogo mpaka mkubwa.
kubwa, wakisema, mtu huyu ni uweza wa Yahweh,
Wakisema nini? Ati mtu huyu ni mweza wa Yahweh. Kwa hivyo zile nguvu ambazo alikuwa anatumia, walikuwa wanafikiria ni Yahweh anafanya nini?
uweza wa Yahweh tenda ule mkuu.
Anafanya miujiza. Twende.
Wakamsikiliza kwa maana amewashangaza muda mwingi kwa uchawi wake.
Wakamsikiliza. Kwa hivyo hakuwa amechukua muda mfupi kufanya huo uchawi wake. Alikuwa amechukua muda mkubwa. Kwa hivyo hiyo kazi alikuwa ameifanya kwa muda mkubwa, yule ambao hatujui, pengine ni miaka 2, 3, 4, 5. Lakini alikuwa anachangaza wengi kwa huo uchawi ambao alikuwa anaufanya. Tuendelee.
Lakini walipomwamini Filipo
Lakini haya, kwa hivyo kuna wengine walikuja wa upande wa Yahshua wakaanza kuhubiri ile habari njema, Filipo akiweko. Lakini wakati Filipo walimsikiza ikawaje?
akizihubiri habari njema za ufalme wa Yahweh,
Ndio.
jina lake Yahshua Masihi, wakabatizwa wanaume na wanawake.
Ndio. Okay, tumesikia kwamba lakini wakati kina Filipo walikuja wakaanza kuhubiri ile habari njema ya Yahshua, wakabatizwa waume kwa wanawake. Kwa hivyo yule alikuwa yule nani huyo Simeoni alikuwa ameshangaza wengi na ule uchawi. Kwa hivyo watu walikuwa wanafikiria huyo ndiye, hata walikuwa wanasema huyo ndiye nani? Huyo ndiye mweza ama ndiye Yahweh. Lakini kina Filipo akaja wakahubiri nini habari njema ya nani? Ya Yahshua. Wakaamini hilo neno. Kwa hivyo siku hizi ndivyo ile mambo yalivyo. Wale ambao wanafanya miujiza siku hizi na wale ambao wanafanya mambo makubwa katika makanisa ambazo tunaziona na tunasikia, watu wanaona ni kama hizo ndizo nini, hapo ndipo Muumba wetu ako. Lakini tukirudi katika maandiko kuna jambo yatatufafanulia. Tukisoma kitabu cha Mathayo 24 mstari wa 24. Mathayo 24 mstari wa 24. Tusome.
24 mstari wa 24 inasema,
Ndio. Yasemaje?
kwa maana watokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
Ndio. Haya, kutatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo,
hao watatoa ishara
watatoa ishara
kubwa na maajabu,
haya kubwa na maajabu. Si ndivyo wanasema, kujeni mpokee nini? Miujiza,
uponyaji,
uombewe, upate uponaji, upate nini? Kutajirika, mambo kama hayo tunayasikia na tunayaona. Tuendelee.
pate kuwapoteza kama yamkini hata walio wateule.
Kwa hivyo hata wale ambao ni wateule wanaweza ingia katika huyo mchanganyiko na waweze kusukumwa na hiyo nini, ama kupelekwa na huo Na huo upepo wa udanganyifu. Kwa hivyo ukisikia mambo ya maajabu ati yanafanyika ama yatafanyika, ukisikia mambo ya miujiza, jua hapo ni udanganyifu. Hivyo ndivyo maandiko yameweza kutuambia. Na pia tahadhari ikatolewa katika kitabu cha Petro wa pili chapter 2 verse 1 to 3, ndio tuweze kuona wale ambao wanafanya hiyo kazi wanaifanya kwa kusudi gani, ile ambayo washiriki wamefichwa hawajui. Soma hicho kitabu Petro wa pili 2 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Petro wa pili 2 kuanzia 1 sema, lakini kuliondokea manabii wa uongo, vile wale watu kama vile kwenu kutakavyo kuwako waalimu wa uongo watakaoingiza kwa werevu uzushi wa kupoteza, wakimkana hata Yahweh ye wanunua, kijiletea uharibifu usiokawia.
Ndio. Okay. Kwa hivyo tumesikia kwamba ni onyo ama ni tahadhari ilikuwa inatolewa pale, eti kutatokea manabii wa uongo na walimu wa uongo, wale ambao watapotosha watu wengi na waweze kuwafuata. Na hao wenye ni manabii hawatakuwa wanatumia njia za hila ndio waweze kufanya nini? Kupotosha watu. Tuendelee, malizia.
Na wengi watafuata ufisadi wao
Haya, kwa hivyo watu wengi watafuata ufisadi wa nani? Wa wale manabii na wale walimu, kwa njia ya kupitia nini?
walimu.
Miujiza na mambo kama hayo.
Na
Tuendelee.
kwa hao njia ya kweli
Haya, na kwa hao njia ya kweli itatukana. Itatukanwa aje? Sababu sasa imefika, hata wakati huu imefika ya kwamba watu hawajui ukweli uko wapi na uongo uko wapi. Sababu wale ambao watu wanasikiza sana na wako na sauti kubwa wanafikiria hao pengine ndio wako na nini? Na ukweli. Lakini uongo ndio umejaa na hila na mambo kama hayo. Kwa hivyo tukasikia kwamba eti ile njia ya kweli itafanya nini? Tukimalizia,
itatukanwa.
ile njia ya kweli ama habari itatukanwa. Kwa hivyo watu watasema hao ni kama tu wale wengine, wao ni kama wale wengine. Kwa hivyo itakuwa ni shida kubwa, na ni shida kubwa wakati huu, sababu watu wamechanganyikiwa, hawajui kweli iko wapi na ukweli uko wapi. Tukiendelea nikimalizia, tusome kitabu cha Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 9 mpaka wa 11. Wathesalonike wa pili 2 mstari wa 11. Tuanzie 9.
Asema
Ndio.
hapo ndipo atakapofunuliwa yule asi,
Haya, hapo ndipo atafunua yule azi. Kwa hivyo ni kiongozi ambaye anaongoza sasa hii spirit ya nini? Ya miujiza na nini? Zinaitwa, kuna miujiza na kuna tunaziita nini? Ishara.
ishara,
Miujiza na ishara.
ambaye Mwokozi Yahshua atamuua kwa pumzi ya kinywa chake na kumwangamiza kwa ufunuo wa kuwapo kwake.
Ambaye ndio
Yule ambaye kuja kwake ni kwa mfano wa kutenda kwake Shetani,
Haya, tumesikia kwamba yule kuja kwake ni kwa mfano wa yule nani?
kutenda kwake Shetani
Shetani. Kutenda kwake shetani.
kwa uwezo wote na ishara na ajabu za uongo,
Haya, kwa uwezo wote. Ishara ndizo hizo na ajabu za uongo ambazo tunashuhudia.
na katika madanganyo yote ya udhalimu kwa hao wanaopotea.
Haya, tumesikia katika madanganyo. Kwa hivyo ni uongo, ni kudanganya watu. Anafanya nini?
Anadanganya.
Anadanganya. Na mkiwa mmekaa karibu na mtu, ukiangalia kama amekaa namna gani, ukiona kama ana dose bonga, si ni sawa?
Haya, sawa sawa.
Kwa sababu hawakukubali kuipenda ile kweli wapate kuokolewa.
Kwa sababu gani? Haya, kwa hivyo mtu akikataa kweli ndio aokolewe, anaenda upande nani?
Huo mwingine
Wa uongo, huo mwingine ambao ni nguvu za nani? Za shetani.
za shetani.
Ndio.
Kwa hiyo Yahweh awaletea nguvu ya upotevu
Kwa hivyo Yahweh anawaletea nguvu ya upotevu. Kwa hivyo ndio unaona watu wengi wanafuata nini? Hiyo wave ya miujiza na ishara. Hiyo ni nguvu ambayo Yahweh ameletea watu wale ambao wanataka hayo mambo. Kwa hivyo wanasukumwa, kuna msukumo ya kwamba watakuwa wanafikiria ama wanaona kama hiyo ndio kweli. Ni sawa sawa? Haya, maliza.
wauamini uongo,
Haya, ndio waumamini uongo.
ili wahukumiwe wote ambao hawakuiamini kweli
Haya, hukumu inaja. Kwa hivyo watahukumiwa wote ambao hawakuamini nini?
kweli, bali walikuwa wakijifurahisha katika udhalimu,
Kweli. Ndio. Haya, walikuwa wakijifunza katika nini? Udhalimu. Sasa ni hizo njia zao za nini? Za
unrighteousness.
ndio.
Lakini imetupasa sisi kumshukuru Yahweh siku zote kwa ajili yenu, ndugu mliopendwa na Yahweh, kwa kuwa Yahweh amewachagua tangu mwanzo mpate wokovu katika kutakaswa na Roho na kuiamini kweli aliyowaitia ninyi kwa injili yetu, ili kuupata utukufu wa Mwokozi wetu Yahshua Masihi.
Ndio. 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 Okay. Hata ukifikisha hapo, tumeweza kusikia kwamba ile nguvu ambayo inafanya kazi ni nguvu ya nani? Ya shetani. Ndio inafanya hiyo kazi ya miujiza, maajabu, nini, ishara za siku hizi. Kwa hivyo tunaona kuna tofauti ya wakati ule huu na wakati wa Yahshua. Yahshua alikuwa anapewa nini akifanya miujiza ama zile ishara ambazo alionyesha? Alikuwa anapewa nini? Alikuwa analipwa nini? Haya, tusome kitabu cha Yohana 1 John 2 verse 18. Namalizia namba ya kitabu kimoja tu. 1 John 2:18. Yohana wa kwanza ni barua 2 mstari wa 18.
Ikasema, watoto, ni wakati wa mwisho,
Ndio. Ndio. Haya, watoto, ni wakati wa mwisho. Ni ushauri gani unatolewa?
na kama vile mlivyosikia kwamba mpinga Masihi yuaja,
Haya, Haya, mapika mazii iwanja.
hata sasa wapinga Masihi wengi wamekwisha kuwa.
Haya, kwa hivyo ashakuwa. Tulikuwa kama kulikuwa tu ni onyo ilikuwa imetolewa, kutakuwa, lakini sasa kushakuwa. Ndio maana tunaona mambo mengi ya uongo, udanganyifu, nini nini katika makusanyiko na pia katika makanisa.
Kwa sababu hiyo twajua ya kuwa ni wakati wa mwisho.
Kwa hivyo juu tumeshuhudia hayo yote, tujue ni wakati wa mwisho. Ni wakati wa mwisho. Haya, nikimalizia kwa kitabu ambacho nitasoma, Madam Chepkoech, hizo swali. Haya, tusome kitabu cha mwisho, Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13. Wakorintho wa kwanza 9 mstari wa 13, 14. Hapo ndipo tamalizia. Tusikie Paulo anasema nini kuhusu hii mambo ya habari njema ama kuhubiri, jambo kama hilo ama mambo kama hayo.
Hamjui ya kuwa wale wazifanyao kazi za hekaluni hula katika vitu vya hekalu,
Tujue ya kuanje. Haya, hilo ni swali. Eti hamjui wale ambao wanafanya kazi ya hekalu hula za hekaluni.
katika vitu vya hekalu, na wale wahudumiao
Katika vitu vya hekalu. Hapa, kidogo tu, kidogo tu tafadhali. Kwa hivyo hapo ndipo wahubiri wengi wanashikilia hapo.
Eti maandiko yamesema, eti Paulo alisema, Wakikuyu husema ati mbea kanitha ile ya okay. Kanitha eti panya wa kanisa anakula huko kwa nini? Kwa hivyo akikuta kitabu anafanya nini? Anakula. Akikuta kitabu kama hii anaku. Kwa hivyo mhubiri akule wapi? Hiyo ndio anashikilia. Lakini wacha tusome tusikie Paulo anasema nini. Tuendelee, tumalizie.
Inaendelea kusema, na wale waihudumiao
Ndio. Wale ambao wanahudumia nini?
madhabahu huwa na fungu lao katika vitu vya madhabahu.
Madhabahu. Haya, kwa hivyo eti wale wanahudumu kwenye madhabahu wako na nini? Fungu lao katika hayo nini? Madhabahu. Hapo wanasoma lakini hawaendi hapo chini kidogo, inafika hapo. Tuendelee, tuende hapo chini ambao hawasomi.
Na Yahweh vivyo hivyo ameamuru kwamba wale waihubirio Injili wapate riziki kwa hiyo Injili.
Aha. Ndio. Haya, ndio maana tunaona wengi wale wanajiita sijui evangelists wanahubiri kwa masteji, kwa nini, kwa barabara, wakisema ni evangelist. Kwa hivyo akimaliza ni mchungaji, ni wachungaji, alafu ako na kiondo. Akimaliza anasema saidia ya maji ya mhubiri, sijui ya nini ya mhubiri. Wanatembea akisema hivyo. Tuendelee.
Lakini mimi
Lakini Paul anasema nini?
sikutumia mambo hayo hata moja
Haya, hakutumia hayo hata moja.
moja, wala siandiki hayo ili iwe hivyo kwangu mimi.
Haya, kwa hivyo hata kuandika haandiki, ndio kama ni kama kwamba anakumbusha ndio aweze kufanya nini? Kulipwa ama kupewa.
Maana ni heri nife kuliko mtu
Maana haya, eti ni afadhali yeye afe.
awaye yote abatilishe huku kujisifu kwangu.
Ndio. Aha. Haya.
Maana ijapokuwa naihubiri Injili, sina la kujisifia, maana nimewekewa sharti, tena ole wangu nisipoihubiri Injili.
Ndio. Ndio. Ndio.
Maana nikitenda kazi hii kwa hiari yangu nina
Ndio. Ndio. Haya, kwa hivyo anasema akitenda hii kazi ya kuhubiri kwa hiari ako na nini?
thawabu, ila ikiwa si kwa hiari yangu,
Ako na thawabu. Ila kama sio kujitolea kufanya hiyo kazi,
nimeaminiwa uwakili.
ameaminiwa uwakili. Kwa hivyo kama sio kujitolea kwa kazi ya kuhubiri, itakuwa amefanya nini?
Uwakili. Ameaminiwa uwakili.
Ameaminiwa uwakili.
Uwakili.
Kwa hivyo haitakuwa ni nini? Ni kwa kupenda kwake. Kwa hivyo haitakuwa ni jambo ambalo ni la kumfurahisha nani? Yahweh. Kwa hivyo itakuwa ni kama ni kazi ya kulipwa. Na hiyo ndiyo anasema hangetaka kutumia jambo hata moja ya yale ambao mwenye madhabahu kuna ile sehemu ambayo anafanya nini? Anapata. Na mwenye anafanya kazi katika hekalu akule wapi? Huko. Hayo mawili hakutumia hata moja ya hao. Ndio sasa isiweze kuwa yeye sio kazi ya kujitolea anafanya, ni kama kulipwa, anafanya nini? Analipwa. Kwa hivyo ndio ikawa kwamba kuna wale ambao huwa wanalipwa, wale wahubiri, sijui evangelist, sijui nani na pastors, ati sababu wanafanya kazi ya nini? Ya kuhubiri. Lakini kama ni ya kulipwa, Paulo anasema nini? Kitabu ni cha what? Verse 18. Okay, soma.
Basi thawabu yangu ni nini?
Basi
Ni hii, ya kuwa nihubiripo nitaitoa Injili bila gharama, bila kutumia kwa utimilifu uwezo wangu nilio nao katika Injili.
Ndio. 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 Ehe. Kwa hivyo kumaanisha ya kwamba yeye hakufanya hiyo kazi akitarajia chochote kutokana na hiyo kazi. Tusome kitabu cha Warumi ni 4 mstari wa 4. Tusikie wale ambao wanalipwa. Maandiko yanasema nini juu yao? Wale ambao wanalipwa, sababu ni mhubiri, Mambo yanasema nini? Maandiko yanasema nini? Warumi 4 mstari wa 4.
Warumi 4 mstari wa 4 unasema, lakini kwa mtu afanyaye kazi,
Ndio. Haya, kwa mtu ambaye afanyaye kazi,
ujira wake hauhesabiwi kuwa ni neema.
haya, uajiri wake hauhesabiwi kuwa ni neema. Kwa hivyo mwenye anapata nini mshahara haiwezi semekana eti ni neema.
Neema zawadi, bali kuwa ni deni.
Bali ni nini? Kuwa ni deni.
Deni.
Ehe.
Lakini kwa mtu asiyefanya kazi, bali anamwamini yeye ambaye amemhesabia haki asiyekuwa mtauwa, imani yake mtu huyo imehesabiwa kuwa haki.
Ndio. Ndio. Ehe. Basi. Sio tumeelewa? Mathayo 10 mstari wa 8. Si hapo. Mathayo 10 mstari wa 8. Tusikie kwamba wakati Yahshua alipowachagua wale 12 aliwaambiaje? Na hapa tunaona mtu akifanya, watu wakifanyiwa eti wanaombewa, wanafanyiwa nini? Kuna siku za kwenda kuona pasta kwa kanisa, kuna siku za kufanya nini, na akitoka hapo lazima aangushe kitu. Maandiko yanasema nini? Wale wa 12 walipochaguliwa, haya, ponyeni wagonjwa, fufueni wafu, haya, takaseni wenye ukoma, haya, toeni pepo.
Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo,
Si watu wanatolewa mapepo? Eti kujeni ni watoe mapepo. Hizo ndizo sasa zimefanya watu wagoroke, wakuwe kama wazimu.
ufanyie ukombozi.
Ndio. Tuendelee.
Toeni pepo, mmepata bure, toeni bure.
Toeni pepo. Haya, mmepata bure, toeni bure. Kwa hivyo hiyo ndio ilikuwa Yahshua alipo wachagua wale 12. Kwa hivyo katika kila jambo ambalo walikuwa wafanye ilikuwa ni bure, sababu wamepewa bure. Kwa hivyo wale ambao tunaona kwa TV pale chini kuna M-Pesa nini, sijui paybill number inakuja pale kwa TV na soma hapo, mhubiri akifanya nini, akihubiri, watu waendelee na kufanya nini, na kutupa, sijui account number hii kwete paybill inakuja hapo, sijui M-Pesa, sijui zinakuja hivyo. Kwa hivyo hao ndio maandiko yamesema. Tumesoma kitabu cha Warumi 4 mstari wa 4 ya kwamba kama unapata kitu hiyo si neema, ni nini? Ni mshahara ama ni deni ya kulipwa. Na itakuwaje ulipwe ukiwa hapa ukihubiri? Unangojea nini baada ya kuhubiri? Ni nani analipwa mishahara mbili kwa mwezi? Haiwezekani. Kwa hivyo watalipwa hapa chini, lakini wasingojee kingine. Kwa hivyo kwetu sisi ni tufanye bure tukijua ya kwamba tunangojea kile ambacho ni kikubwa. Kwa hivyo kuna tofauti ya manabii wa siku hizi na manabii wa wakati wa zamani. Pia Yahshua tumeona ya kwamba alikuwa anaponya, anatoa watu pepo, anafufua wafu, lakini hakuna chochote babacho aliweza kukipata. Si ni kweli? Tumesoma haya. Mwenye ako na swali, na poleni sana kwa kuwachelewesha. Nilikuwa nataka tusidirie hiyo somo ya asubuhi kidogo ndio tusiweze kujumuisha eti mhubiri huu na yule ni sawa. Hawako sawa, hatuko sawa. Sisi na hao hatuko sawa. Kuna tofauti kubwa sana, ni kama mbingu na nchi. Madam, kuna swali? Okay, sawa. Lakini ikiwa sisi huku si ulizana nini maswali, haikuangi eti ndogma nikisema mama niseme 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 alafu nikae chini, hakuna eti kuuliza kama kwingine. Ukiuliza kwingine unaambiwa sasa fulani ameanza siasa kwa nini kwa kanisa. Hakuna huku, hakuna siasa. Hapa tunaulizana maswali, tunajibiana, sababu ni kujifunza. Si eti ni vile najua, si eti vile mwingine anajua, sisi zote huwa tunafunzana. Na yawe akipenda tukirudi masaa mengine tutafundishana sisi wote. Haitakuwa ni nafasi yangu ama ya mwingine, lakini tu ni kufanya nini? Anaitwa nani? Kuna jina linatumika, commentator ama anaitwa nani? Nitatafuta hiyo, nakumbuka kwa sababu iko. Shalom. Sasa wimbo ni mmoja tu leo.
Tuombe tuende tukakule. Wimbo moja fupi, sio mrefu kama vile nimerefusha hiyo hayo maani. Niko 1 eti ni 377.
377.
Na hii kitu ikipitia mahali huko juu nitapatia huyu, apatie mwingine, apatie. Asione haya kama hauna, usifanye nini? Unashika tu unapatia huyo mwingine, inasonga mpaka inakuja wapi? Inakuja hapa.
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato. Njoni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake. Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria,
Waku Ithe witũ.